A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah thumma alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil khalqi Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa alihi. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Katika kipindi cha swali letu la leo tulikuwa na maswali hapa yaliyoulizwa, lakini leo tutajaribu kujibu swali moja ambalo swala hilo ni la muhimu sana. Swali hilo liliulizwa ni swali ambalo watu wengi wanajiuliza, pengine watu wanapata majibu, lakini wapo ambao majibu yake hawajayapata. Lakini cha msingi ni kujibu swali. Swali hilo liliulizwa ya kwamba je, kama mtu akiacha kuswali kwa kusahau, yani mtu ameacha kuswali amesahau, au kaghafilika tu akaacha kuswali, au ameacha kuswali makusudi, je, swala hizo analipa zote? Na ikiwa zile swala muda wake tayari ulishapita hajaswali, je, swala hizo anatakiwa kuzilipa? Ukisoma katika mlango wa kulipa swala, katika milango ya fiqhi, unakutana na kipengele kinachozungumzia swala hilo, kinazungumzia mlango wa kulipa swala. Sasa katika mlango wa kulipa swala ni kwamba mtu yoyote ambaye hakuswali, ima kwa kughafilika au kwa kusahau, au ni kwamba alikuwa hatambui ya kwamba ukiacha swala halafu zikawa zimekupita, iwe ni siku moja au ni wiki moja au ni mwezi mmoja au hata mwaka mzima, au mtu ameacha baadhi ya miaka kadhaa, je, swala zile anafanyaje? Swala zile ni wajibu kuzilipa kwa namna yoyote alivyoziacha, ima ni kwa kusahau, ima ameghafilika, au alikuwa hatambui kwamba kulipa ni lazima. Basi akishatambua kwamba kulipa ni lazima, basi ni jukumu lake kuweza kuzilipa swala hizo, ni wajibu. Kwa hiyo swala hizo atakuwa anadaiwa ila yaumin yaqdhiha, atakuwa anadaiwa mpaka ile siku atakapozilipa, na kama hakuzilipa basi hiyo itakuwa ni kazi ya Mwenyezi Mungu, atajua mwenyewe anafanyaje. Lakini vile vile hapa tumezungumza kiujumla kwamba swala mtu alizoziacha anatakiwa azilipe. Sasa kuna watu ambao watu wale hawatakiwi kuzilipa au sio wajibu kwao kuzilipa swala ambazo zimewapita hawakuswali. Na watu hao ni akina nani? Watu hao ni kwa mfano mtoto mdogo. Mtoto mdogo ambaye hapa tunazungumza mtoto mdogo, tunachukulia ile mtoto mdogo mpaka umri ule wa kubaligh. Kwa hiyo kipindi hichi chote yeye hakuwa anaswali, au hata kama alikuwa anaswali lakini ilikuwa sio wajibu kwake kuswali, ilikuwa haijawa kwake ni taklifu. Kwa hiyo huyu mtoto au katika kipindi hichi mtu huyu hatakiwi au si wajibu kwake kuzilipa swala zilizompita au swala alizoziacha. Lakini pia mtu wa pili ambaye si wajibu kwake kulipa swala ambazo zimempita ni majnun, yule ambaye akili zake zimepungua, yani amepungukiwa na akili kiasi kwamba hatambui mambo, yani akili yake haiko sawasawa. Kwa hiyo Mtu yule kama tunavyosoma katika hadithi ni kwamba rufia alqalam, kalamu imenyanyuliwa kwa mtu yule. Kwa hiyo inakuwa sio wajibu kwake kuzilipa swala zile, hata kama lau baadaye akaja kuwa na akili safi. Kwa hiyo katika kile kipindi si wajibu kwake kuzilipa. Vile vile mtu wa tatu ni almughma alaihi kula wakti sala, ni yule mtu aliyezimia katika kipindi chote cha kuswali, yani ule muda wote wa swala amezimia. Kwa hiyo mtu yule si wajibu kwake kulipa swala ile, lakini kuzimia kwa aina gani? Asiwe kuwa amezimia kwa kutaka yeye, yani amefanya baadhi ya mambo makusudi ili azimie kwa hoja ya kwamba asiswali. Iwe ni kuzimia ambako haja kusababisha mwenyewe, kama vile mtu amelewa, yani amekwenda kunywa pombe au amekwenda kutumia kitu chochote ambacho kitamfanya alewe kwa kusudi tu la kwamba asiswali. Kwa hiyo yule mtu ambaye atakuwa amezimia, lakini kuzimia kwa kutokupenda au kutokutaka yeye, basi mtu yule si wajibu kwake kulipa swala. Lakini mtu wa nne ni yule kafirul asli, ni yule kafiri ambaye asili yake toka anazaliwa baba zake na mama zake wale ni makafiri, na yeye akazaliwa vile, akalelewa vile, mpaka akakuwa katika hali ile. Mtu yule pia si wajibu kwake kulipa swala, lakini kafirul murtad yule ni wajibu kulipa swala, yani yule ambaye alikuwa ni Muislamu akaacha Uislamu akawa ni kafiri, halafu akarudi katika Uislamu, katika kile kipindi chote ambacho hakuswali alikuwa ameuacha Uislamu, basi anahesabiwa anadaiwa swala zile aziswali. Vile vile mtu wa tano ni mwanamke ambaye yupo katika siku zake, siku ambazo ni maarufu, na mwanamke ambaye yupo katika nifasi, wale katika kile kipindi ambacho kimetajwa katika sheria za fiqhi. Kwa hiyo watu hawa hawawezi kulipa swala na si wajibu kwao kulipa swala. Kwa hiyo swala hili au swali hili ni swali la msingi, lakini kama tulivyotoa majibu hapa, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.